Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena bado tupo katika mkoa wa Singida, katika miongoni mwa watu ambao wanapatikana katika mkoa huu wa Singida, sehemu ambako alikozaliwa Shekh Juma Hassan Mpondo na Allah akamchukua ndani ya mkoa huu huu. Huyu aliyoko mbeleni mwangu ni mmoja katika watu ambao pia alikuwa karibu na Shekh Juma Hassan Mpondo. Kwa utangulizi tu tunaomba kufahamu jina lako, unaitwa nani, umri wako ikiwezekana, alafu kisha tupe picha. Shekh Juma Mpondo ni nani kwako, au alikuwa ni nani kwako, au unamchukuliaje?
Mi bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Mimi naitwa Hassan Kambi, ni mwenyeji wa mji huu, nimezaliwa hapa na nimekulia hapa. Umri wangu ni zaidi ya miaka 50 sasa.
Ndio.
Na Shekhe Juma Mpondo nilimjua kama ni shekhe.
Naam.
Toka nimemjua kama ni shekhe, na miongoni mwa utofauti wa shekhe wake na mashehe wengine ambao tunao mpaka sasa, yako mambo mengi sana, na naamini mengi yanafahamika, lakini kuna mambo ambayo mimi nahisi kama yataweza kuchelewa, yanaweza kusahaulika, sababu naamini kwamba kuna wengine washaeleza mengi.
Ndio.
Shekhe Mpondo alikuwa msuluhishi.
Allah Allah. Ndio.
Shekhe Mpondo alikuwa msuluhishi kiukweli wa kusuluhisha, ambaye na ndo naiona sababu ya watu wengine kutokuiga hii, kwa sababu watu sio wa kweli. Shekhe Mpondo ilifikia kwa ule ukweli wake wa kusuluhisha, maana ni kitengo ambacho alijipa mwenyewe. Kwa ule ukweli wake ilifikia mpaka mwanamke na mwanaume wanagombana. Ikifikia mwanamke anamwambia mme wake na kwenda kwa Shekhe Mpondo, suluhu inaanzia hapo hapo. Yani anamuomba mwanaume, anamuomba mke wake usiende, tumesha kusamehe.
Msamaha.
Yanaishia hapo kwa sababu ya hofu ya kumwogopa shekhe. Na ile hofu alijijengea, sio ya kutaka watu wamuogope. Alijijenga kutoka mazingira alivyokuwa anaishi. Shekhe Mpondo ilifikia sisi, mimi nilikuwa ni mpiga debe stendi ya zamani. Ilikuwa inafikia akisikia kuna vijana wa Kiislamu wamegombana hata stendi, vile shekhe alikuwa amejishusha, alikuwa anakuja akikutana na mtu yote, aidha mimi au msafiri, anamuuliza nitafutieni fulani na fulani. Ilifikia bwana, unaenda kumtafuta fulani, unamwambia unatafuta na shekhe, shekhe kakaa ofisi ya Bonisite. Anakuuliza kwanza, shekhe ananitafuta mimi nifanyaje? Mpaka anakumbuka, jana niligombana na fulani. Akamwambia shekhe tumeshasuluhishana. Anaogopa kufika kwa shekhe akiwa anakosa.
Ndio.
Kwa jinsi namna shekhe alivyojiweka, miongoni mwa vitu ambavyo tofauti na mashehe wengine.
Alivyojiweka.
Na hata wanafunzi waliolelewa na shekhe, miongoni mwa vitu ambavyo wameshindwa kuiga ni namna shekhe alivyojiweka. Sijawahi kusikia hata siku moja shekhe akisimama mahali akijinadi watu hawana adabu ili yaheshimiwe. Hapana, yale mazingira alivyokuwa anaishi watu walimheshimu kupitia hivyo bila kujipigia debe.
Automatic.
Tofauti na sasa hivi watu wanajipigia debe waheshimiwe, lakini inashindikana, ni kutokana na mazingira namna watu wanavyoishi.
Alivyojiweka wao. Ndio.
Wewe ukitaka kuheshimiwa ishi vizuri tu, ishi kiheshima na utaheshimiwa tu. Shekhe miongoni mwa watu ilifikia heshima yake, alikuwa hawezi kwenda kwa mkuu wa wilaya kwenda kujitambulisha, hamna, hajawahi kutokea. Isipokuwa mkuu wa wilaya alikuwa anakuja kujitambulisha kwa shekhe. Ni namna shekhe alivyojiwekea mazingira yake na mkuu wa mkoa na hivyo.
Allah Allah.
Tulikuwa tukienda sisi labda alasiri, utakuta kuna gari kama weekend, utakuta kuna gari ya RPC nje, kuna gari ya nani mkuu wa mkoa. Kwa hiyo utakuja kusalimia tena vizuri tu. Wanakaa kwa raha tena kwa nafasi. Ni ukiwakuta watu wamekaa kwa shekhe kwenda kumsalimia, walikuwa hawana hamu ya kuondoka kwa sababu wamekaa kwa nani? Wamekaa kwa shekhe. Sio shekhe wa mchongo. Ilikuwa ni shekhe hasa.
Ndio.
Nasema makusudi ili watu kama wanaweza wafuate nyayo zake.
Sawa sawa.
Kuna siku moja tulikuwa tumekaa hapo kwenye kahawa. Nakumbuka kama sio Juma Sombi, kuna mtu mwingine. Kuna jamaa alipita pale. Akakuta kuna walimu wamejazana pale kwenye kahawa Kisuki. Akamuita Juma Sombi. Akaambia anapita pita hapa, naona mnavokaa walimu hapa. Mimi ni mgeni, nimekuja hapa nimekuta Sheikh Mpondo alishakufa labda miaka miwili mitatu. Lakini sifa zake nimezisikia. Anasema askari yeye nani Mkristo. Anaambia mngemwiga huyu jamaa mngekuwa watu wazuri sana. Sasa mpaka story ya watu wanakuja kuhadisiwa kuhusu shekhe na alishakufaga ni vile namna alivyojiweka. Historia yake inashindwa kupotea kwa sababu ya ukweli alivyojiweka. Hajajiweka kiongo, yani unajifanya mwema na kati sio mwema. Ungekuta historia ishapotea. Lakini historia inabaki ya shekhe kwa sababu ya ukweli wake ulivyo. Yako mengi ya kusema.
Ndio.
Vizuri. Na umesema kwamba shekhe alikuwa ni msuluhishi. Bila ya shaka alikuwa ni msuluhishi kwa sababu alikuwa akipata yale ambayo watu walikuwa wakipishana labda katika jumla ya huko kupishana kwenyewe. Vipi watu na umesema ulikuwa mpiga debe. Vipi watu wa kule katika sehemu ya biashara ambayo hiyo ya kupiga debe wao walivyokuwa wakimzungumza?
Shekhe alikuwa anaongelewa vizuri sana na asilimia kubwa ya watu ambaye na wenyewe walikuwa wa kweli. Watu wote ambao walikuwa sio wa kweli walikuwa wanapishana na shekhe. Wanamhadisia tofauti, lakini asilimia kubwa ya watu wa stendi walimheshimu, na ndio maana walikuwa wanaogopa kukutana na shekhe wakiwa na kosa. Alikuwa anapenda mtu kukutana na shekhe akiwa yuko safi.
Salama.
Na ilitokea yani watu wanaweza kujiorganize tu. Hivi ulienda kwa shekhe lini? Toka juzi. Yaani unaona ni siku nyingi sana. Twendeni bwana. Mnaweza kukuta mnaondoka 10, mtakutana na watu mbele. Mnaenda kwa shekhe, watu wanaungana mpaka mnaweza kufika hata 20 mnafika kwa shekhe kusalimia, na mnakuta kuna watu wakiwa wako ndani kusalimia, mnasimama nje, labda bado mnaridhika kwamba tuko kwa shekhe hata kama hujamuona.
Kwa shekhe.
Yale mazingira ya kwamba watu wanapenda kukaa na shekhe. Mtu alikuwa anapenda kukutana na shekhe akiwa hana kosa. Lakini kama ametafutwa kwa kosa ndio hivyo alikuwa anaogopa kumfuata shekhe. Lakini kwa hivi hivi alikuwa akija stendi kila mtu anamgombania.
Na umesema shekhe alikuwa akitembelewa na baadhi ya viongozi wa kiserikali au wa kinchi nyumbani kwake. Katika kipindi hicho, je, shekhe alikuwa na wadhifa mkubwa labda na yeye wa kidini mpaka viongozi wa kiserikali walikuwa wakimfuata?
Hapana, shekhe alikuwa ni imamu wa msikiti na ni mwalimu. Basi na tunamuita shekhe kupitia hivyo kwamba tunamuita shekhe, lakini vyeo alikuwa hiyo ni imamu wa msikiti wa Mitunduruni na ni mwalimu wa madrasa ya Mitunduruni.
Ndio.
Na masuala ya vyeo hakutaka shekhe.
Ndio.
Hakutaka kabisa. Mimi ni shahidi. Kuna kipindi alipokufa Shekhe Juma Msombe.
Ndio.
Hapo kipindi hicho alikuwa yupo katibu wa mkoa, alikuwa anaitwa Imam Swedi.
Ndio.
Mimi nilimfuata Imam Swedi ofisini kwake. Nikamwambia naomba fomu. Ya nini? Nikamwambia ya ushehe wa wilaya. Unapeleka kwa nani? Nikamwambia nampelekea Sheikh Juma Mpondo. Akaniambia hawezi kukubali. Swedi ananiambia hawezi kukubali. Nikamwambia atakubali. Akaniambia hawezi. Kipindi hicho wenyewe walikuwa hawako vizuri. Lakini yeye mwenyewe Swedi, huyu Imam Swedi katibu wa mkoa, alikuwa na hamu Sheikh Mpondo awe shehe wa wilaya. Kipindi hicho baada ya kufa Sheikh. Lakini alikuwa anashindwa namna ya kumfika na alikuwa anaamini hata kubali kwa shehe. Sasa wakati mimi naenda kuomba fomu ile, alinihakikishia hata kubali, tukalumbana naye mpaka akanipa fomu. Na akaniambia akikubali mimi nitakupa zawadi. Nikaenda na fomu kwa Sheikh Mpondo. Vile alivyokuwa hataki madaraka, ndio maana alibaki kuwa imamu, alibaki kuwa mwalimu. Nilimpelekea fomu mimi ya sheikh, jazi ya sheikh wa wilaya. Wakati nilimkuta sebleni hayupo, yuko ndani, lakini nilimsubiri sebleni nikiwa nimeishika mkono, tena haiko kwenye bahasha wala nilikuwa wazi. Nilipofika akaniambia karatasi ya nini? Nikamwambia nimekuletea fomu ya nini? Ya sheikh wa wilaya. Akaniambia kwani siku zote unavyoniita shekhe waga ni kwa sababu gani? Nikamwambia nakuitaka shekhe kwa sababu ni shekhe. Sasa hii mpaka nijaze ndo uniite mpaka nijaze fomu ndio niwe shekhe tena? Kwani wewe usiendelee kuniita shekhe hivyo hivyo tu bila hii yani? Nikamwambia hapana shekhe, usipojaza hii fomu watakuja kujaza watu wengine ambao watasumbua hapa mjini.
Ndio.
Akasema hapana, mimi nimekatazwa na Mungu na mtume na shekhe wangu kugombea madaraka. Na ile fomu tukashindwana, akarudi chumbani, mimi nikaiacha pale. Nikaikandamiza, na kulikuwa kuna kioo fulani pale kilikuwa kina alkaba ndani. Nilikandamizaga pale. Nikaja kwa Swedi nikamwambia bwana imekataliwa lakini nimeiacha, labda anaweza akajishawishi. Lakini baada ya wiki nilirudi pale kuifuata fomu. Nilikuta ile fomu iko pale pale mezani imekandamizwa vile vile na kichupa. Nikamuuliza mke wa Sheikh Mama Adija, ina maana huyu mtu anayeletaga hata chai hapa hii fomu haitoaki? Akasema bwana, mtu yote akifuta meza pale alikuwa anaambiwa rudisha hapo hapo, mwenyewe aje ikute hapo. Sasa nilikuta vile vile nilivyoiacha. Sasa huyu shekhe alikuwa hapendi madaraka wala alikuwa hajinyanyui
Na unafikiri kwa nini shekhe alikuwa hapendi madaraka?
madaraka. Yeye alikuwa hayapendi madaraka ya kujitakia. Alikuwa hapendi. Alikuwa anataka madaraka ya kupewa na watu. Kwa sababu anasema mtume ndo kaagiza hivyo na shekhe alimfundisha hivyo. Kwa hiyo aliogopa kukiuka amri za mtume na shekhe.
Na kwa uzoefu wako, kwa namna ulivyokaa na shekhe, Na sasa unavyoiona jamii yetu sisi Waislamu, unadhani kitu gani watu wakikifanya kwa maana ya mashehe ambacho kinaweza kikaifanya jamii ya Kiislamu ikanyanyuka kwa haraka au ikapata maendeleo au ikawa na maendeleo makubwa, ambacho alikuwa akifanya Shekh Juma Mpondo na wao kama viongozi labda wakikishika kinaweza katupeleka haraka sana katika maendeleo, ni kitu gani unafikiri?
Ni ukweli tu. Yaani mtu awe mkweli yeye na nafsi yake. Yaani yeye mpaka kwa watu. Yaani yeye mwenyewe. Unajua kuna ile unajidanganya mpaka wewe mwenyewe.
Ndio.
Ipo. Mtu anajidanganya yeye mwenyewe. Hiyo ipo. Sasa ukweli wa kikweli, yaani ukweli wa ukweli mtu awe, basi atakuwa kama Sheikh Mpondo.
Kwa hiyo Shekh Juma Mpondo maana yake picha inatupa kwamba alikuwa mkweli.
Alikuwa mkweli. Alikuwa hayuko ndani tofauti na nje. Hakuwa hivyo. Na maana wengi ambao sasa hivi wanaenda tofauti, ni ndani na nje vinakuwa vitu tofauti. Na ndio maana kuna siku utamwona mwema na kuna siku atatoa mawaidha akikataza kitu fulani, lakini iko siku utamkuta anakifanya. Sasa huyo anadanganya mpaka nafsi yake.
Vipi kuhusu ubaguzi? Maanake Shekh Juma Mpondo ni mtu wa Singida, kwa historia ambavyo inaelezwa kwa watu wote ambao tumewauliza au tumewahoji, huyu mtu alikuwa ni mtu wa kutoka sehemu gani, inaonyesha asili yake ni Singida. Na Singida wakati huo naamini wakati yupo ilikuwa tayari na mchanganyiko wa makabila tofauti tofauti na watu tofauti tofauti. Je, Shekh Juma Mpondo hakuonesha ile ukabila kama baadhi ya watu wenginewe ambavyo wanafanya au wanavyoishi?
Sheikh Juma Mpondo hajaonyesha. Ushahidi ni kwamba aliruhusu makabila mengine kufundisha pale madrasa, ila walishindwa wenyewe. Ile ilikuwa inaonyesha kwamba ukabila alikuwa hana. Hata wageni walikuwa wanakuja makabila tofauti. Hasa makabila ndio walikuwa wanakuja wengi nyumbani pale.
Watu kutoka sehemu tofauti tofauti.
Sehemu tofauti tofauti.
Shekh Juma Mpondo amekuwa akifanya hafla, tumewahoji baadhi ya watu hafla kadha wa kadha wa dini za kidini. Ipi tofauti ya hafla za kidini ambazo alikuwa akizisimamia yeye na hafla ambazo unaziona katika jamii leo zinazofanywa, kuna utofauti gani?
Yaani hivyo hivyo, Sheikh Mpondo alikuwa mkweli. Kwa maana hiyo hana ria. Sasa hadhara zake zilikuwa na hivyo hivyo, zina ukweli na hazina ria. Hata zile darasa zilikuwa tunaziona sisi, ambazo tulikuwa tunahudhuria sana darasa za kabla ya swala ya Ijumaa. Na ulikuwa unaona tu watu wanaohudhuria, unajua kuna kitu wanakifuata. Kuna kitu kinatoka moyoni kinaenda moyoni kwa watu. Na Sheikh na kuja hadhara zake zilikuwa hivyo, sio za kujinyanyua, ni za kujishusha.
Je, umepata kusikia katika maisha yake juu ya kutembelea aidha ni wagonjwa au kwa sababu umetupa picha hapa kwamba watu walikuwa wakimtembelea mara nyingine ni viongozi wakubwa wa kinchi. Sasa je, yeye kwa hilo la kutembelewa na viongozi wakubwa na kwa nyinyi mlivyokuwa mkimwona, hamkumuona kwamba labda lilimuathiri naye akachagua marafiki zake watu wake kuwa ni wakubwa akawacha watu ambao hawana uwezo labda?
Hapana, hakuwa ni hivyo. Kwa sababu shekhe alikuwa anaongea na mtu wa rika lolote na mtu wa design yoyote. Kiasi kwamba siku zingine ilikuwa ukia naye, siku moja mimi nilikuwa naye tunamsindikiza kutoka stendi na tunaenda nyumbani, tukakutana na mlevi mmoja. Kavaa kofia yake ya chepeo yule mlevi. Anakuja zake hivi, kaishafika karibu na sisi hajui kwa sababu kainama. Alivyonyanyua kichwa hivi akamwona shekhe. Aliivua kwanza kofia akaweka kwenye kwapa.
Ndio.
Hapo akasimama, ikabidi na sisi tusimame ili tunamwangalia anafanyaje. Shekhe naye akasimama anamwangalia. Akautoa ulimi yule jamaa, akaanza kuupiga ulimi wake.
Ndio.
Akaambia, wewe ndio unanifunza unakunywa pombe ya nini? Shekhe aishanikataza. Shekhe sinywi pombe tena. Kwa hiyo alikuwa anaongea na rika lolote shekhe.
Lolote.
Na ndio maana na alipendwa na watu wote kuanzia watoto, vichaa, walevi walikuwa waogopi, lakini walikuwa wanaogopa tu ile matendo akikuhusia. Na hiyo miongoni mwa sifa nyingine shekhe ilikuwa ukikutana naye hakuachi mpaka akuhusie. Kwa hiyo alikuwa na rika lote. Na kule Mitunduruni alikuwa na sifa nyingine ili uone kwamba alikuwa anaongea na yoyote katika marika. Nyumba za Mitunduruni zote mimi naamini alikuwa anawajua watu. Na alikuwa anawatembelea. Hata ulikuwa ukipita naye mitaani anakuambia hapa kuna Wakristo watatu, kuna Waislamu wanne wanasoma madrasa watoto watatu, wengine ambao wasomi fulani. Nyumba zote za Mitunduruni. Hilo nimeshawahi kushuhudia. Kwa maana alikuwa rika zote yeye alikuwa hana ubaguzi.
Mashallah. Sasa na vipi katika mrengo wa maendeleo? Alikuwa ni mtu wa aina gani katika jumla masala ya kimaendeleo? Alikuwa mpambanaji kiwango gani katika masala ya maendeleo ya kidini na kijamii? Kwa ulivyomjua wewe.
Sheikh Mpondo alikuwa mfanyabiashara. Alikuwa mpambanaji. Mfanya biashara, kafanya biashara ambayo tumezishuhudia, alishakuwa na hoteli, alishakuwa na duka la jumla.
Alishakuwa anachukua mazao anapeleka Bukoba, nyingine nishakusikia, anapeleka Bagamoyo, nishakusikia. Na kuna sengine alikuwa akaenda Bagamoyo labda akapeleka mazao fulani, na kule alikuwa anaenda anasoma kidogo anarudi. Hivyo ndo ilikuwa mtindo wake. Hakuwa anakaa hivi, alikuwa anafanya biashara.
Vipi katika maendeleo katika upande wa kidini?
Yaani ya vipi?
Kwa maana ya kama hivi ujenzi tunavyoona leo kuna msikiti inajengwa, madarasa. Yeye kwa wakati wake vipi?
Kwa wakati wake yeye ingaja huku mbele kabla ya kufa kwake, nyuma huko kabla ya kufa kwake msikiti ulikuwa watope ule na ulikuwa umezingirwa na manyumba. Alishawishi watu waliozingira msikiti wauze nyumba ili atanue msikiti na baadaye ijengwe madrasa nzuri. Ile tulishuhudia na mimi nilikuwepo kwenye vikao hivi.
Ndio. Na akaweza kuzinunua na kubadilisha msikiti kuujenga.
Zikaweza kununuliwa ndio. Ndio.
Sawa sawa. Nini unaiambia jamii kwa kutokana na Shekh Juma Mpondo kuendelea kutajwa mpaka sasa? Ni mtu ambaye amefariki muda mrefu, lakini jamii bado inaendelea kumtaja. Unaiambia nini jamii ambayo imeshika makamu zile zile kwa maana ya uongozi na Waislamu kwa ujumla kuhusu na Shekh Juma Mpondo? Kipi jamii inapaswa kukijifunza kwake?
Cha kujifunza kwa Sheikh Mpondo hasa ni hilo la kwanza kabisa, ni hilo ukweli, na la pili kujishusha. Yaani mpaka unasikia anasemwa na rika na marika yote, maana si wengine tulikuwa wadogo na mpaka kuna wengine wadogo zaidi, na alikuwa akikutana na Sheikh Mpondo anafurahi. Ni kwa sababu ya ile hajajinyanyua na ni mkweli. Ni vitu viwili tu, usijinyanyue sana kupita kiasi, au kama unaweza usijinyanyue kabisa ili unyanyuliwe, na kuwa mkweli. Yaani ukweli ninaoongelea hapa Sheikh Salum, sijui kama nitaeleweka namna Sheikh alivyokuwa.
Ndio.
Ni ukweli wa ukweli.
Sawa.
Ukweli wa uongo ni kwamba utaweza kusema leo, unaweza kumkemea mtu leo, acha kutukana, kutukana ni vibaya, afu kesho kutwa unaona unatukana. Sasa mimi naongelea Sheikh alikuwa serious.
Kwa ni mkweli wa ulimi na matendo yake, maana yake matendo yakawa na tafsiri kile kinachosema na ulimi wake. Aha.
Alikuwa mkweli. Mfano kuna siku moja aliporudi hija ya pili, kama sikosei, si ni ya kwanza, alituhadithia kisa kimoja. Anasema alikutana na mtu mmoja akamuuliza Sheikh na kufananisha kama na watu wa Tanzania. Akamwambia yeye, mimi nimetoka Tanzania. Yule bwana akamwambia mimi nimekaa Tanzania miaka 6. Lakini kuna jambo lilikuwa linanishangazaga sana, lakini kwa sababu maana inaonekana alishamhoji shekhe, kwa sababu umeniambia wewe ni shekhe na ni imamu, sasa utanisaidia swali langu niliondoka nalo Tanzania, ambaye lilinisumbua sana. Watanzania wengi hawasali alfajiri jamaa msikitini. Sijui shekhe unasema ni kwa sababu ya tatizo hasa ni nini? Shekhe akamwambia bwana, unavyoona huko mikoani kwetu huko Tanzania umeme hamna, giza, watu wanaogopa na nini na nini. Yule jamaa machozi yalimtoka. Shekhe anatuhadisia. Machozi yalimtoka yule bwana. Baadaye alivyojifutafuta akamwambia bwana, ndio maana watu hawaswali. Kumbe mashehe wao wanawatetea. Unaona? Kumbe mashehe wao wanawatetea, ndio maana hawaswali.
Wanawatetea.
Giza, unaogopa giza. Unaona? Sasa yule jamaa akageuka kuwa dawa tena kwa shekhe.
Kwa shehe.
La, shekhe akaona nimekosea hapo. Akajaga akatuhadisia hiyo kisa na akaapa sitaacha kuswali alfajiri. Kumbe sisi tunaigwa na watu. Ikatokea mpaka kuna kipindi nakumbuka tulikuambiwa na Mama Hadija kwamba shekhe alikuwa anatoka saa nyingine na blanketi anaumwa asubuhi. Toka na blanketi. Sababu baridi anaumwa anatetemeka, anaambia shekhe sasa usali, anasema a. Kwa hiyo alitekeleza, kwa hiyo ni mkweli shekhe. Alichosema anatekeleza.
Sawa sawa. Na mwisho kwa hiki ambacho tunakifanya, ambacho tumeamua kukusanya historia ya Shekh Juma Mpondo, unadhani tumechelewa sana kulifanya hili au tumewahi?
Na kwa sababu mambo yamekadiriwa, kibinadamu imechelewa. Na ndio maana watu wameshindwa wangemsoma mashehe watu wengine wangebadilika. Imechelewa lakini ndio kwa sababu imekadiriwa hivi. Na maana kila jambo liko na wakati wake. Sheikh Mpondo kitu kingine tena nimesahau, subira. Sheikh Mpondo alikuwa na subira. Kuna watu walikuwa wanakutana nao wanayemchukia.